Nje tayari picha yetu inaonyesha kabisa kwamba mambo yanaanza kuiva kabisa. Tuliyekuwa tunamtarajia hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuzungumza na Watanzania kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa anawasili katika viwanja vya Bunge, na tulikuambia kabisa atakapofika hapa basi atakagua gwaride la heshima na baadaye basi atapata nafasi ya kuingia moja kwa moja ukumbini na kuweza kukaribishwa na mwenyeji wake, na wabunge watakuwa wanafurahia sana kumwona rais akiingia tena bungeni wakiwa na kumbukumbu ile alipoingia akiwahutubia kwa mara ya kwanza wakati.
Hakika Victoria Patrick, na hii inakupa taswira tu kupitia kile ambacho tumekishuhudia wakati viongozi wengine wakiingia hapo ukumbini, makofi yale waliokuwa wakipigiwa. Tumeshuhudia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi alivyokuwa akipigiwa makofi ya ujazo kweli kweli, yale ya kibunge, lakini yenye ujazo wa aina yake. Sasa atakapokuwa akiingia yeye ambaye ndiye huyo ambaye alikuwa akimngojea kwa muda wote huo na hatimaye hivi sasa amewasili, yupo katika viunga hivi vya bunge, na sasa akiwa anaenda ameshashuka kwenye gari lilomleta hapa, anaenda sasa kwenye kukagua gwaride, na tukuachie sasa nafasi mtazamaji kusikia na kutazama kile ambacho kinaenda kufanyika hivi sasa kwenye viunga hivi vya bunge.
Naam,
Karibu sana, endelea kumakinika nasi.
bila shaka wote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewasili na anapokelewa na gwaride la heshima na kisha
Ukaguzi kwenye nafasi zenu, jipange. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mbele yako ni gwaride rasmi iliyoandaliwa kwa heshima yako, likiongozwa na maafisa wawili, wakaguzi wanne, askari wa vyombo mbalimbali 89. Nipo timamu kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.